Mkubwa. Vipi mwana? Bwana kama mkubwa na changamoto hapa imetokea hapa. Kiukweli nilikuwa nimetoka na nimeacha mlango wazi hapa, sasa narudi naingia ndani naona PC yangu haipo. Sasa sijui, ndio maana labda nimekuona umetoka jirani, labda kama kuna mtu ulimuona.
Samahani, samahani, sijakusikia. Umekuta PC haipo.
Sio PC, yani laptop yangu nafanya shughuli zangu haipo. Na kama unavyoona milango yetu hapa inatazamana, kwa hiyo sasa labda uende umemuona mtu ambaye ameingia humu ndani na vitu kama hivyo, kwa sababu kama unavyojua mlango.
Ah, samahani, samahani. Una uhakika labda udaiwi kwa sababu kuna watu wana madeni, unaweza kushangaa umeacha PC yako hapo, mtu anayekudai akaja akachukua, maana yake mmeclear. Udaiwi?
Kaka, kiukweli sina deni na mtu yoyote.
Okay, kama una deni basi to make a long story short, mimi sijaiona kwa sababu sina funguo za geto lako, lakini pia mimi kuleta humu, mimi na vitu vya gharama sana humu, na chupa ya chai na vitu vingi sana vyenye thamani kubwa, na miswaki zaidi ya mitatu, ushanifahamu? Kwa hiyo siwezi eti nikaanza kupata tamaa ya kuingia nichukue PC kwako, sawa?
Mimi nadhani labda
Geto lako lenyewe hata ulikoweka PC pale ni pakizembe, eti umeweka PC pakizembe.
umeninukuu vibaya.
Hata geto lako lenyewe kuacha tu mlango wazi, sometimes naweza nikasema ni uzembe, ushanifahamu? Kwa kingine kinachonifanya mimi nisiingie kwenye tukio lako, sawa? Mimi humu kuna vitu vingi sana vya thamani. Nikisema nifungue humu, sawa? Humu kuna unga zaidi ya kilo 3 sembe, alafu huwezi ukakuta na vimo huko mtaa. Eh? Eh? Haya, nachukua PC yako napeleka wapi?
Mimi nadhani labda bro umeninukuu vibaya. Mimi nilichokuwa na nimeulizia kama umemuona mtu yoyote. Kwa hiyo sijakujaji kwamba wewe ndio umeingia.
Hamna bro, yaani kuniulizia mimi issue ya PC ni kama kunishusha heshima.
Hapana.
Nikikuonesha humu ndani mwanangu unastuka. Mimi na vitu vya gharama basi tu watu vimbi mtaani. Mimi humu nina vocha zaidi ya shilingi 2,000. Natumia mwezi mzima huu. Eh? Haya, ushai kunikuta natangaza. Mimi sina ziki ndogo ndogo. Ushanielewa? Huwezi amini mimi kuna dogo anakuja anatoka kijijini nakuja naanza kukaa naye. Ushanielewa? Mimi nilikuwa humu nakunywa chai vikombe viwili, saa hizi naingia gharama vikombe vitatu. Ushanielewa? Na vyote mwanangu mimi na handle situation. Kwa hiyo hiyo issue yako ndogo ya kompyuta, yani sio issue ya kuja kunipigia kelele mimi.
Mimi bro naona kama umeninukuu vibaya bana. Mimi sijasema umeiba ndugu yangu. Wewe ni jirani yangu hapa, kwa hiyo lazima nikuulize. Yaani kama kitu kitokee kwako hapa, mimi ni wa kwanza kuniface kuniuliza kaka.
Mwanangu, listen bro, sawa? Mimi humu mwanangu mimi nimekwambia ili ghetto lina gharama. Juzi tu nimetoka kuwashangaza watu hapo mtaani nje hapo, sio kwa yuko kuna bibi mkubwa mmoja hapo akapita jamaa mmoja anauza viredio 6,000 pale pale keshi. Wa, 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 wa. Mtaa mzima huwa ananiabudu. Sasa wewe unakuja unaletea. Juzi kati hapo kuna jamaa na stationery. Nimemuungisha, nimetoa kopi hizi. Sijadai change.
Okay brother, samahani kama nitakuwa labda nimekosea au nimekuuliza tofauti. Lakini basi naona kama ni jambo ambalo lishatokea, acha tu tuache, sababu unaweza sisi ni majirani, sisi tukakwazana kwa kitu kidogo. Laptop ni vitu vya kupita. Poa mwana.
Mjini tunajitafuta. Kuhusu kazi usiulize wewe, cha muhimu hapa utakuwa unakula, sawa, unalala kwa wakati na vitu hivyo. Kwa karibu sana, sawa. Kakaako niko huku, usije ukajua labda nini ndo nimejikita hapa.
Sawa sawa. Hivi kaka, kwa hiyo hapa wewe ndo nyumba umenunua yote ama au tu sio kwako?
Sasa sema tena ninunue nyumba yote, hata kujenga sijajenga, hapa tumepanga, sawa, ila chumba changu ni hichi, hichi ndo changu.
Aha.
Kwa hiyo humu relax.
Ah, sijaona lakini kidonga cha mahindi. We au
Sasa utaweka nje kaka. Yaani unaona hii sio boma, yaani sio mambo ya vijijini yani, sawa? Kwamba eti unakuwa na ile eneo lote linakuwa la mtu mmoja, mnashare mahindi, hamna vitu hivyo. Sawa?
wewe ufugi hata ng'ombe?
Ukiingia humo wewe utafuga ng'ombe tena eneo dogo hivi, utafuga ng'ombe wa nini? Nimekwambia mimi ni humu, humu sio kwetu, humu sio kwetu, huko sio kwetu, ni humu. Sasa utafuga ng'ombe ndani?
Kwa hiyo hapa naweza kukaa tu hapa.
Hapo unaweza kukaa, lakini sio ukaekae ovyo. Itakuja kesi hapo uonekane wewe ndio umepiga tukio.
Haya kaka. Kwa hiyo wewe leo hujaenda kazini kaka?
Leo nipo na ndio maana nikwambia wewe fika muda wowote.
Eh, eh.
Sawa. Leo nipo hapo karibu eti sasa hivi. Haya, pita hapo. Haya.
Yaani li kompyuta yani ka. Yaani kaka ana li kompyuta yani. Yaani hapa ni mamuvi tu yani ka. Yaani nikikaa hapa ni mwendo wa mamuvi. Naliweza kweli kulitumia? Yaani makompyuta yani lina password kubwa be. Yaani makompyuta haya nayaonaga tu yani likompyuta ka. Likompyuta yani.
Dogo, dogo. Vipi?
Salama.
Mambo yanasemaje?
Salama, yani watu wenyewe wanalishangaa. Kompyuta la blaza yangu, li blaza yangu nakaa naye huku nimekuja juzi.
Wewe umetoa?
Ni kompyuta hii la blaza yangu hii. Kompyuta hii. Ni kompyuta la kaka hilo la hapa ndani. Huyu hapa naye kaka amekuja.
Kwa hiyo wewe na kakako
Wewe msubirini kwanza. Wewe unasema kompyuta nani?
Nimeichukua ndani pale sebleni.
Kamkubwa msamani udogo anachanganyikiwaga, sawa?
changanyikiwa sikatoa kwako ndani nikuuliza.
Hajatoa kwangu. Wewe umeikuta wapi?
Nimekuta sebleni kwako hapa.
Kijijini kuna kuhusu mdogo wangu. Sebleni wapi?
Nimekuta hapa.
Hem, nenda ndani, nenda ndani. Toka, toka, nenda ndani. Kamkubwa bwana samani. Unapo kijiji chetu sawa, kimemtimua huyu kwa sababu hizo hizo za changamoto. Hii kompyuta si ulikuwa unaiulizia juzi kati?
Sasa nimekuulizia ukasema hamna kaka.
Sijui kaokota wapi au ana connection na wezi nini?